Allahi wabarakatuh. Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tunaendelea na somo letu. Tuliishia katika surati Ikhlas, tukaelezea maajabu ya surati Ikhlas, muundo, the ring composition of chapter number 112, surati Ikhlas. Tumeona maajabu kama tulivyoeleza, nakumbusha tena kwamba tulikuta kuna aya 4, kuna maneno 15, kuna herufi 47 nikazitolea ufafanuzi. Na pia tukaangalia aya ndani ya Bible katika sura 44 Isaya. Isaya ndiyo Dhulkifli aliyetajwa ndani ya Qur'an. Tukakuta pia Isaya anasema, Bwana mkombozi wako yeye aliyekuumba tumboni asema hivi, mimi ndimi Bwana nienezaye, nifanyaye vitu vyote, nitandazaye nchi, ni nani aliye pamoja nami? Kwanza hapa kwa mujibu wa andiko la Isaya inaonyesha kwamba Bwana mkombozi yeye aliyekuumba tumboni. Kwa hiyo wapo watu wanaumbwa tumboni. Miongoni mwa watu walioumbwa tumboni hatokani na baba Nabii Isa alayhi salatu wasalam ama Bwana Yesu. Kwa hiyo andiko hili pia linamhusu Yesu kwamba ameumbwa tumboni kwa sababu yeye hatokani na baba, bimaana anatokana na mama peke yake. Kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa zake zimetimia, tumeeleza katika sura Ikhlas mada iliyotangulia, na hii ni sehemu ya pili, ili kuonyesha kwamba ile sura ilikuwa inaonyesha kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba huenda Mwenyezi Mungu vingine hawezi. Mfano kwamba Mwenyezi Mungu alimuumba Adam, hana baba hana mama. Naona alimuumba Adam hana baba wala hana mama. Watu wangesema Mungu uwezo wake ungeishia hapo, akatuumba sisi mimi na wewe tuna baba na mama. Huenda watu wangeuliza, na maana uwezo wa Mwenyezi Mungu umeishia hapo kumuumba mtu ana baba na mama na mtu ambaye hana baba wala hana mama? Mwenyezi Mungu akamuumba Hawa anaye baba mama hana, kuonyesha uwezo wake na sifa zake zimetimia. Lakini hakuishia hapo hapo, kwamba watu wangekuja kuhoji tena kwamba Mwenyezi Mungu labda ana ila na mapungufu, kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba Adam hana baba wala hana mama, amemuumba Hawa ana baba mama hana, na ametuumba sisi tuna baba na mama. Vipi Mwenyezi Mungu mbona hakumuumba mtu ambaye anaye mama baba hana, akamuumba na Nabii Isa alayhi salatu wasalam ama Bwana Yesu? Sasa hapa nataka nikuonyeshe kitu cha maajabu sana hapa, yani katika masomo adimu nataka nikupe material ambayo ukiyachukua vizuri kwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu, bimaana utaweza. Kwa Muislamu atakuwa anafafanua vizuri, atakuwa anaelewa vizuri, ila kwa asiyekuwa Muislamu hapa ndipo ataamini kwamba Qur'ani ni kitabu cha kweli na mafundisho ya Uislamu ndiyo mafundisho sahihi. Sikiliza kwa makini, kuonyesha wazi kwamba sifa za Mwenyezi zimetimia, akamuumba Adam ili isipatikane ila wala uharibifu wala kuonyesha Mungu kuna baadhi ya sifa zimepungua, akamuumba Hawa. Kwa sababu watu wangehoji, mbona hakumuumba mtu ambaye anaye baba mama hana? Akamuumba Hawa anaye baba mama hana. Isitoshe akamuumba mimi na wewe tuna baba na mama. Watu wangehoji, mbona Mungu ameshindwa kumuumba mtu ambaye anaye mama baba hana, ndio akamuumba Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo andiko la Isaya ile sura ya 44 aya 24 kwamba Bwana mkombozi wako yeye aliyekuumba tumboni asema hivi, yeye ndiye aliyefanya vitu vyote, atandazae nchi, ni nani aliye pamoja naye? Kwa hiyo inaonyesha pia aya hii inaonyesha ukweli kwamba Nabii Isa alayhi salatu wasalam ameumbwa katika tumbo la Maryam alaiha salatu wasalam. Kwa hiyo Nabii Isa alayhi salatu wasalam yeye ameumbwa tumboni kama maandiko yanavyosema. Sasa tumeona kitabu cha Qur'ani kinaeleza the ring composition of chapter 112, it means that Surat Ikhlas. Tumeitazama ile sura, tumeona kwamba kuna maajabu ambayo nimeeleza pale, utayapitia mwenyewe katika mada ya kwanza, lakini nataka nikuonyeshe Mwenyezi Mungu alivyoweka the ring composition, kwa sababu ile sura ya 112 maana yake ni sura ya tatu kutoka mwisho. Itatulazimu lazima tutafute aya walau moja ambayo inapatikana katika sura ya tatu kutoka mwanzo, na sura ya tatu kutoka mwanzo ni surati Al-Imran. Bimaana surati Fatiha ni sura ya kwanza, surati Baqara ni ya pili, surati Al-Imran ni sura ya tatu kutoka mwanzo. Sasa ukiona katika sura ya tatu hii maajabu utayakuta hapa. Wallahi ni mada ya ajabu sana, ifuatilie kwa umakini. Ukitazama katika sura ya tatu aya ya 59, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza maneno haya, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna mathala Isa 'inda Allah kamathal Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun.
Mwenyezi Mungu anasema inna mathala Isa inda Allah, hakika mfano wa Nabii Isa kwa Mwenyezi Mungu kamathal Adam, ni mfano wa Adam tu. Khalaqahu min turab, kwamba Adam aliumbwa kwa udongo. Thumma qala lahu, kisha akamwambia Mwenyezi Mungu kumwambia Adam kun fayakun. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwambia kuwa Adam, akawa Adam kwa udongo. Kwa hiyo hatokani na baba wala mama. Lakini Mwenyezi Mungu anatupa mfano huu kwamba Nabii Isa, kwamba mfano wake ni kama mfano wa Adam tu, bimaana alivyoumbwa Adam ile kuwa akawa ndio mfano wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Hatokani na baba, ila aliumbwa katika tumbo la Mariam. Mwenyezi Mungu alipomwambia kuwa katika tumbo la Mariam akawa, bimaana mimba ikapatikana katika tumbo la Mariam. Sasa hii inathibitisha ukweli wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini cha ajabu kilichopo hapa, Nabii Isa alayhi salatu wasalam yeye amezaliwa na Mariam, hatokani na baba. Lakini cha ajabu katika surati Ikhlas umeona kuna maneno 15, kuna herufi 47, lakini katika herufi zile 47 na maneno 15 kuna neno la senta. Sasa angalia maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile ilikuwa ni sura ya tatu kutoka mwisho. Kwa maana surati Nas ni sura 114, surati Falaq ni sura 113, surati Ikhlas ni sura 112, maana sura ya tatu kutoka mwisho. Sasa sura ya tatu kutoka mwanzo, surati Al-Imran aya 56, Mwenyezi Mungu anamtaja Adam na Nabii Isa kwa pamoja. Na ukitazama Qur'ani ukichambua vizuri kwa ukifanya uchambuzi yakinifu utagundua pia kwamba Nabii Isa amefananishwa na Adam. Lakini pia Mwenyezi Mungu amemtaja Nabii Adam mara 25 na Nabii Isa ametajwa ndani ya Qur'ani mara 25. Kwa hiyo wote wamefananishwa na wametajwa kwa idadi sawa. Hii ndio Qur'an, the ring composition of the Quran. Huu ndio mfumo maalum Mwenyezi Mungu, the ideology of the Quran. Kwa hiyo yani ile system ya Qur'an Mwenyezi Mungu alivyoipanga. Sasa nataka nikuonyeshe maajabu. Ukitazama pia aya hii katika sura ya 3 aya ya 59 utakuta pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii moja ina maneno 15, ina herufi 47 na pia kuna neno la senta. Inna mathala Isa inda Allah kamathal Adam khalaqahu min turabi thumma qala lahu kun fayakun. Utakuta pia ukihesabu maneno ni maneno 15. Hesabu mwenyewe, itazame aya utakuta ni maneno 15. Lakini katika hayo maneno 15 pia kuna herufi 47. Subhanallah. Huyu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika maneno hayo 15 herufi 47 kama ilivyokuwa surati Ikhlas kule. Angalia Mwenyezi Mungu alichokitengeneza hapa ni balance. Just balance. Kwa Mwenyezi Mungu amebalance pia katika sura ile maneno 15 herufi 47, lakini pia katika aya hii moja ya sura ya Imran aya 59 pia maneno haya Mwenyezi Mungu aliposema inna mathala Isa inda Allah kamathal Adam khalaqahu min turabi thumma qala lahu kun fayakun, pia kuna maneno 15, kuna herufi 47. Cha ajabu pia kilichopo hapa katika haya maneno 15 neno khalaqahu ndio neno liko center, kama vile neno yaldi lililopo katika surati Ikhlas. Kwa pia neno khalaqahu liko center. Kwa hiyo neno khalaqahu liko center, nyuma yake kuna maneno 7 na mbele yake kuna maneno 7. Ni zile zile stage 7 za mwanadamu katika tumbo la mama yake. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba Nabii Isa alayhi salatu wassalam pia amepitia stage 7 katika tumbo la mama yake. Baada ya pale Mwenyezi Mungu alipoamrisha kuwa katika tumbo, kuwa mimba katika tumbo la Mariam, ikajiunda vile pande la damu mpaka akatimia mwanadamu kamili. Kwa hiyo ni kuonyesha wazi kwamba Nabii Isa alayhi salatu wassalam na yeye pia amepitia stage 7 katika tumbo la mama yake. Ndio aya ya Isaya sura 44 aya ya 24 kwamba Bwana mkombozi wako yeye aliyekuumba tumboni asema hivi, mimi ndimi Bwana nifanyaye vitu vyote. Unaona? Kwa hiyo ni kuonyesha wazi Nabii Isa ameumbwa tumboni. Kwa hiyo naye pia kapitia stage 7. Lakini cha ajabu kilichopo hapa, kama nilivyosema, kuna herufi 47 pia kuna maneno 15. Lakini ukiangalia pia herufi ipo, herufi ya center kule ni lam katika sura ya Ikhlas, lakini katika sura hii pia kuna herufi iko center, ni herufi khe. Khe pia ni herufi ya 7. Khe ni herufi ya 7 ikionyesha Nabii Isa alayhi salatu wasalam amepitia katika stage 7. Kwa hiyo Mada hii inaendelea tena, nataka nikuonyeshe maajabu ya Qur'ani, alafu tutakuwa tunafanya uchambuzi yakinifu kwa mtu ambaye ataitumia neema ya akili yake vizuri, atatambua kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kweli, na pia Uislamu ndio dini ambayo ipo sahihi ya Mwenyezi Mungu aliyoridhia. Na pia usisahau kusubscribe, pia share na kulike. Tuendelee katika somo lingine linaendelea sehemu ya tatu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.